Kheri zimiminike kwa wingi kwa kiongozi wa umma kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ndugu zangu tuliohudhuria katika dua hii ya kuelekea katika dua kubwa kabisa ya kichinjwa, dua tunayotarajia kuifanya tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka wa 2023 biidhnillahi karim. Binafsi kwanza niwashukuru kwa namna tunavyoendelea kuhudhuria katika dua hizi. Mfululizo wa dua hizi tunazoshiriki kila siku ndani ya siku 7 hizi kuelekea katika dua hii ni jambo muhimu sana. Na mimi niwaambie tu, dua hizi zina matokeo na majibu. Jana alikuja bibi mmoja, mtu mzima, sijamkariri sura. Alipofika akaniambia, "Dokta, mimi sikuja, si mgonjwa. Mimi kilichonileta ni kuleta shukurani zangu za dhati kwako kwa namna ulivyokuja katika mji wa Arusha na ulivyotusaidia wengi. Mwenyewe unaweza usijue, lakini sisi tunajua thamani ya kile ulichotusaidia." Wakati anaendelea kuzungumza mazungumzo haya, akawa anabubujikwa na machozi. Nilimsikiliza kisha nikamwambia, naomba uzungumze na vijana wangu, wachukue angalau kumbukumbu ya maelezo yako, ili iwe sababu ya watu wengine kuona namna gani wanaweza kufaidika na dua zetu hizi. Walillahi alhamdu, alifanya hivyo. Sina uhakika kama yule mama yuko hapa au hayupo, lakini ni tukio limetokea. Na kwa wale ambao mtaangalia YouTube yetu ya Islaah Islamic, matukio yote haya mtayaona. Na nikuombeni na nyie mlio mbele yangu, kama mtu yeyote ana jambo la ushuhuda ambalo anaamini anaweza kuwa sababu ya kuwasaidia wengine wenye matatizo ya mfano wake au aina nyingine, na anaweza kuhadithia, haoni tabu kufanya sadaka hiyo, basi wasilianeni na Sheikh Bweta na timu yangu hii ya media, ili na wewe uwe miongoni mwa wanaotoa shuhuda kwa yale madogo tuliyoyafanya. Makubwa anafanya Mwenyezi Mungu. Sheikh Bweta amekwambieni safari ya ndugu zetu wanaotoka Ubelgiji, Belgium. Wanaondoka na ndege ya kesho ya Rwanda Air. Wataondoka kesho? Hapana, wanaondoka leo. Kesho Mungu akipenda watakuwa Rwanda. Wataondoka Amsterdam leo usiku, watafika kesho jioni au mchana Rwanda. Watasafiri masaa 16 katika ndege wakitokea Amsterdam mpaka watakapofika Rwanda, Kigali. Tunatarajia siku ya Ijumaa tutawapokea hapa. Jumamosi na Jumapili tutakuwa nao katika dua. Na hakuna chochote kinachowaleta zaidi ya dua. Pamoja na kwamba wanaishi Ulaya, na wewe unaamini kwamba Ulaya ni eneo lenye maisha mazuri, lakini nataka nikuhakikishie kuna watu wana shida mfano wa za kwako Ulaya au zaidi ya za kwako.
Nyinyi wa Afrika mna fursa ya kuwapata watu wa mfano wetu wakakufanyieni dua, wakakufanyieni tiba na matatizo yenu yakaisha. Lakini nataka niwaambie, wako wenzetu Ulaya, watu wa mfano wetu hawawezi kuwapata. Wala aina za dawa tunazopata hapa Afrika kwao kule Ulaya hakuna. Haya mafuta ya silver oil mimi niliyazindua kwa mara ya kwanza mwaka 2021 Tabora. Tulianza Mwanza 2021 mwanzoni, baadaye kwenye mwezi wa 6 hivi tuliyazindua Tabora. Mafuta haya yamefanya mambo mengi sana. Kuna mama mmoja yuko Nzega pale, alikuja kununua mafuta siku ya dua ya uzinduzi wa mafuta haya. Mama huyu baada ya kununua mafuta haya na kuyatumia kwa siku 7, siku ya 8 akaamua kukausha ule mti wa Shajarati Nur. Nafikiri watu wa Arusha tuliwapa bure mti huu, uongo kweli? Mti wenye thamani kubwa. Yule mama akaukaanga ule mti kwenye gae katika moto, ulipoungua akausaga. Kwa sababu nilitoa maelezo, mti huu jivu lake likipakwa na mafuta ya Zaitul Fedha unaweza kumuona mchawi. Akawa anataka kuamini mwenyewe, akawa kama Tomaso, haamini mpaka aone kwa macho yake. Basi mama huyu akachukua siku moja usiku, wallahi billahi tallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu nimetoka kwenye saumu, kama ni kisa cha kutengeneza Mungu afute ibada zangu za kheri. Ni tukio la kweli. Mama huyu akachukua mafuta ya Zaitul Fedha akachanganya na jivu la mti wa Shajarati Nur, akapaka katika nyusi za juu katika macho yake. Usiku wa saa 6 akakaa nje, shati lake tu, sivae nguo nyeupe au yenye madoa meupe. Ilipofika majira ya saa 8 akafikiwa na wageni wawili wako juu ya mnyama anaitwa fisi. Wageni wawili hawa ni mwanawe wa kwanza wa kumzaa na mama yake mzazi. Wallahi billahi tallahi, na hapa kwa aliyeumba mbingu na ardhi. Ni kisa cha kweli, na kama kuna chembe ya uongo naiongeza, Mungu afute ibada zangu za kheri na asinisamehe anitie motoni. Mama anaona amekuja fisi, bibi na mjukuu wake. Na huyu mama alikuwa mgonjwa sana, alitumia Zaitul Fedha ndio akapona. Kama kisa mnachokisikia kimetokea Tengeru, mama kaumwa miaka 7. Huyu mama wa Tengeru aliumwa miaka 7. Huyu aliyemweleza Sheikh Bweta hapa aliumwa miaka 7. Na hayo mafuta hakununua mwenyewe. Kwa taarifa niliyopewa na mkurugenzi anayeshughulika na idara ya masoko, baada ya kupiga simu anasema yeye alipelekewa mafuta na ndugu yake. Aliyatumia mafuta siku 14, chupa 2 siku 14. Ilipotimia siku ya 14 akachukua ule mti naye akafanya kama alivyoelekezwa, akausaga akauchoma. Lile moshi lake likaingia katika mwili wake, akajisikia haja ndogo, anaumwa. Wakambeba ili wampeleke chooni. Wakati wanamuweka ili achuchumae ajiandae, kabla hajalenga shimo akajikuta anatokwa na kama haja ndogo, lakini wakati anajisaidia zikafumuka shanga kutoka ukeni. Limedondoka fungu la shanga, zimeshonwa kabisa, zimewekwa katika uzi wake. Ni tukio la kweli, na vijana wametoka Tengeru wamepiga picha mpaka hizo shanga. Katoa ushuhuda yeye, katoa ushuhuda mumewe, katoa ushuhuda mwanawe ambao walikuwepo katika tukio. Mafuta ya Zaitul Fedha. Lakini wakati sisi tuna bidhaa hii inawasaidia wengi, kuna watu wanateseka na haya na hawajui watayapata wapi mafuta ya Zaitul Fedha. Na naamini wako watu wengi wameyatumia mafuta haya, yameleta majibu hapa katika jiji la Arusha. Uongo kweli? Sasa turudi kwenye kisa kilichotokea kule mkoani Tabora katika wilaya ya Nzega. Saa 8 usiku anaona mnyama fisi na watu wawili amewapakia. Alipowabaini vizuri akagundua ni mtoto wake wa kumzaa mwenyewe wa kwanza na mama yake mzazi. Angalia wachawi walivyo hawana akili. Kaenda kumrithisha uchawi mjukuu, kamwacha mwanawe, alafu anashirikiana na mjukuu wake kumtesa mwanawe. Wachawi hawana akili. Yaani mtoto aliyembeba tumboni miezi 9, mtoto aliyemtoa hali ya kuwa kaburi liko mbele yake wakati wa kujifungua, mtoto aliyemlea akiwa na utoto na umri mdogo, hali ya kuwa amejibana starehe zake kwa ajili ya kumkuza, huyo huyo anakwenda kumfanyia mambo ya kichawi. Ndugu zangu, yule mama alipata mshtuko. Unajua yeye alichokuwa anajua ataona wachawi wengine tu wanapita barabarani. Kumbe siku anafanya tukio hili ndio yule mama yake mzazi na mwanawe wamepanga kumtembelea pale nyumbani kwake. Lakini akabaki na maumbile ya kike, lakini akiukaza moyo wake kwa ule uthabiti wa kiuanamume. Akajenga uvumilivu wa kiume. Hakupiga kelele, hakukohoa, hakusema, akawa anawaangalia nini kitatokea. Yule farasi waliyempanda ambaye ndio nani, fisi, alikaribia na mlango, yani barazani, yule fisi akawa haoni mlango, anashindwa kwenda kuingia ndani. Ilikwenda ikafika mahala wakateremka wote wawili, wanaangalia mlango hawauoni, wakawa wanasemezana, mbona leo mlango hauonekani? Bibi akamwambia mjukuu wake, leo kuna jambo limefanyika, tusije tukaadhirika, tupande kwenye huyu mnyama tuondoke. Wakarudi katika fisi wao wakaondoka. Yule mama anaingia ndani, hakupata usingizi. 11 alfajiri anaingia kwenye daladala zinazotoka Nzega kwenda Tabora. Saa 1:30 asubuhi yuko ofisini. Mimi ofisini naingia saa 3, yeye 1:30 ameshafika. Anakuja kunipa story, ananiambia, dokta, wallahi mafuta Zaitul Fedha yana maajabu, mimi nimeona maajabu ya mafuta haya. Tueleze. Akakieleza kisa, tukamwambia unaweza kuieleza halaiki inayokusanyika Jumamosi na Jumapili katika dua? Akasema wallahi niko tayari kutoa ushuhuda, na kama ninachosema ni uongo Mungu aniadhibu. Jumamosi na Jumapili iliyofuata akaja kutoa ushuhuda katika dua kwamba kweli alichokisema kwangu ndicho kilichotokea. Sasa nataka nikuambie, dua hizi na dawa tunazozitoa zina majibu, lakini kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, inawezekana unachelewa kupata majibu, dawa unayotumia sio muafaka kwako. Jambo la pili, inawezekana muda aliyoukadiria Mungu kuondoa tatizo hajaukadiria.
Haujafika. Usichoke kumuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hachoki kutuangalia kwa shida zetu. Nyinyi watu wa Arusha ni mashahidi. Tulianza hapa mihadhara siku 20 kabla ya mwezi wa Ramadhani, kama sio siku 22. Tulikuwa mwisho mwisho mwa mwezi wa Rajab. Mwezi 27 Rajab tulikuwa pale Kilombero stendi. Ilikuwa tukianza dua uwanja unaharibika, watu kupandisha mashaitani. Uongo kweli? Lakini baada ya siku 20 tukiwa uwanja huu, masi ya watu kupandisha ikapungua. Imefikia mahali sasa tunafanya dua watu hawapandishi kabisa. Maana yake wale wote waliokuwa na majini wa hovyo wameshaondoka, vichwa vyao viko salama. Na hili tumelifanya bure hapa, hakuna aliyelipia hata 100. Ila wale waliobakia na matatizo, sometimes kuna ulazima wa kufanya nyongeza ya matibabu, kwa sababu ni kweli mseto Tanzania ndiyo dawa kuu ya malaria, lakini haina maana watu wote wanatibiwa kwa kutumia nini? Mseto. Ukiona dua hazijamaliza kabisa tatizo, panda ngazi ya pili. Ndio maana wako wagonjwa wa malaria wanachomwa sindano za masaa, haina maana kwamba mseto hautibu. Ndio maana wako wagonjwa wanachoma sindano za, wanachoma drip, wanalazwa, wanawekewa drip, haina maana mseto hautibu. Inategemea na ukubwa wa tatizo lako, inategemea na uhitaji wa dawa ya kiwango kinachotibu na kumaliza tatizo lako. Sasa wewe unajiona bado unahitaji msaada zaidi, sisi bado tuna hazina ya kutosha ya dawa za kutriti matatizo yanayokuzunguka. Biidhnillahi karim, unachotakiwa kufanya ni kutupa ushirikiano ili tukuhudumie. Ndio maana tukatenga siku za kusikiliza wagonjwa private. Unapata fursa, unakuja, unalipia 20,000 ya kumuona daktari, unafanyiwa uchunguzi, na walillahi alhamdu, uchunguzi wetu haunaga majibu ya kubadilika. Yaani si tukikufanyia uchunguzi tutakwambia kitu sio. Tukikuingiza kwenye mashine, mashine zitakupima vile ulivyo na zitatoa majibu kwa matatizo ulionayo, na tutakwambia dalili ambazo wewe unazisikia, sisi hatujui, kwa sababu sisi hatuishi na wewe. Sisi tunakuona wewe umekuja pale. Kama ninakueleza unaumwa hiki, unaumwa hiki, unaumwa hiki, na hali ya kuwa kweli hivyo vitu vinakusumbua, mimi hata kwa kaniambia nani kama sio mashine imenifundisha. Lakini sio hilo tu, ukiwa na yale matatizo tunayoyaita mukhalifati lilada, matatizo yasiyokuwa ya kibiolojia, magonjwa yasiyokuwa ya kibiolojia, umesibiwa na uchawi, umesibiwa na mashaitani, umepata tatizo la sihiri, pale kwetu kuna njia mbili. Njia ya kwanza, tutapaka mafuta katika kipaji chako cha uso. Hapa kwenye paji la uso hapa kuna kila kitu hapa kinaonekana. Utakachochukua tu zaitul fedha tutakupaka pale dakika moja tu. Yaani itakuwa hapa kama kuna kitabu cha kukueleza we ni nani, una tatizo gani. Au tutakupaka mafuta kwenye mkono wako. Hapa kwenye kiganja cha mkono kuna taarifa zako zote ziko katika mkono wako hapa. Na baada ya hapo tutakushauri matibabu. Biidhnillahi utapata tiba na utafaidika. Timu nilionayo na uhakika ina uwezo wa kutosha wa kukutibu, kwa sababu tumejipanga katika kila idara kuhakikisha unapata msaada iwezekanavyo. Wale tulioanza nao mwanzoni saizi wanafurahia maisha. Wewe tu ndio unaendelea kujiweka nyuma, unaona kama haliwezekani, shetani kesha kushika, nafsi inasema mimi nitapona, mimi ndio siponi tena, na uponi kweli, sababu hufanyi jitihada ya kutatua changamoto hizo. Kwa hiyo walillah alhamdu, tunaendelea kupokea wageni. Jana nimepokea pia simu nyingine, acha wagonjwa au wageni kutoka Ubelgiji. Tarehe 1, bahati mbaya hii itakuwa tumemaliza dua. Wale ambao watakuwa tunakuwa nao Merelani, tukio hili wataliona. Tarehe 1 Panapo majaliwa tunampokea mgeni kutoka Kinshasa. Ni mfanya biashara na ni mwanasiasa kutoka Kongo. Wenzetu wa Kongomani wanaenda kwenye uchaguzi. Kwa hiyo tuna mgeni anatoka Kinshasa, nimepokea simu jana. Anaondoka na ndege ya Tanzania Airways, anatua saa 2 usiku siku ya tarehe 31 ama tarehe 30 ama tarehe 1, atateremka Dar es Salaam International Airport. Gari yangu itaenda kumpokea na dereva wangu atapelekwa kwenye hoteli yetu, atalala hapo hotelini. Asubuhi panapo majaliwa ataondoka Dar es Salaam kuelekea katika jiji la Arusha, na tutampokea jioni ya tarehe 2 panapo uhai na majaliwa, na tutakuwa naye kwenye dua. Sasa hebu fikiria, mtu anatoka Kinshasa, mtu anatoka Ubelgiji, watu wanatoka Uganda, watu wanatoka Kenya, wewe wa Tanzania bado unaendelea kuteseka. Huoni shetani kakufunga kupata mafanikio? Huoni wachawi wamekukamata lakini mwenyewe hujijui? Biidhnillahi, ukipata fursa, si lazima, lakini ukiona una haja ya kupata msaada wetu, karibu sana, sisi tuko kwa ajili yako. Wapenzi wana ukumbi wa dua, baada ya maelezo yangu haya, naomba niitumie fursa hii sasa kuelezea jambo la ndoa. Nieleze jambo la ndoa, na nimewaambia hapa mwanzo, jambo la wageni kutoka nje ya nchi si jambo la ajabu. Mimi nimefanya dua na watu wa nje, walila alhamdu. Naishi maisha ya kifahari kwa sababu ya watu wanaowasaidia nje ya nchi. Niliwahi kuambia baadhi ya Waislamu hapa misikitini kwamba mimi namshukuru Allah. Namshukuru Allah hii Arusha, na nikiwa nyumbani naishi maisha yanayostahili kuishi mtu ambaye tunaita mtu wa maisha ya juu. Niliwahi kumfanyia dua ndugu yangu mmoja Muislamu asiye Muislamu pale Kitui, Kenya. Niliwaambia kikisa kule uwanja wa Kilombero. Uongo? Ambaye huyu bwana alikuja kuniletea gari ile pale. Gari ya thamani. Yaani gari ile waziri mkuu wa Tanzania anatumia gari ile, rais wa Tanzania anatumia gari ile, mawaziri wa Tanzania wanatumia gari kama ile, na mi Dr. Sulle Shehe wa Kiislamu natumia gari kama hiyo. Yaani gari anayopanda Samia na mimi napanda. Ndio. Wachungaji wakubwa wakubwa wanatumia gari kama ile, na mimi shehe mkubwa mkubwa anatumia gari kama ile. Yaani ndio shehe pekee Tanzania anatumia gari ile, hakuna shehe mwingine Tanzania, mimi peke yangu. Lakini wallahi hakuna kitu kingine, dua tu. Hakuna kitu kingine ila nini? Dua tu. Niko hapa Arusha. Niwahi kumwambia mtu mmoja, mimi nyumbani ninapokaa pale nalipa 300,000 ya Tanzania kwa siku, dola 150 ya Marekani kwa siku. Manake nyumba ninayoishi mimi kwa mwezi nalipa milioni 9,800,000. Si unanielewa? Maisha ambayo naamini sio mbunge mie, sio waziri mie, ustadhi tu. Lakini nini kinanipa fursa hiyo? Dua. Wale ninaofanya nao dua wakijibiwa na Mwenyezi Mungu wananiletea walichonacho, na mimi naishi maisha ya fahari. Na uona kweli ushehe mtamu. Na timu pale zaidi ya watu 10 na mimi nakaa hapa, unaweza ukasema nimezaliwa hapa hapa, na watu zaidi ya 10, na wote tunakula, tunalala, familia zetu zinakula, zinalala, na wengine nyumba haitoshi, inabidi wakae gesti, ambao Bweta anajua kwa siku hata sisi tunalipaga shilingi ngapi guest. Tuna watu karibu 7 wanakaa guest, 20 laki na 40 kwa siku. 20 mara watu 7 laki 40 kwa siku. Hiyo acha nyumba yangu, hiyo nazungumzia watu wanaokaa guest wako 7 wanalipa laki na 40 kwa siku. Tuna miezi miwili tuko hapo, kipiga hesabu nimeshatumia zaidi ya milioni 100 miezi miwili nikiwa Arusha.
Na serikali dua, wale wenye shida tunawaombea, yakinyooka wanaleta shukurani zao na sadaka zao. Lakini Waswahili wanasema ng'ombe wa maskini hazai. Wewe sasa usiye na kitu ndio wa kwanza unasema hivi itawezekana kweli? Haiwezekani, kwa sababu wewe ushafungwa. Hiyo pini uliopigwa ni kubwa. Ndugu zangu, yuko binti mmoja huwa anakuja sana kwenye dua hapa, si Muislamu, na mimi aliniona kwenye mtandao. Nataka niwape siri. Leo nadhani sijamuona, lakini huwa anakuja hapa mara nyingi, huwa anakuja mnene hivi mweusi. Yule binti aliniona mi kwenye mtandao, yani aliota ndoto usiku, alipoamka asubuhi akaingia mtandaoni. Miongoni mwa mashehe wengi aliowaona, aliona kazi zangu. Alipozipitia akaona zinawafikiana na shida yake, akanipigia simu, baba na kadha kadha kadha, mimi na shida. Nikamwambia wewe namna ya kukusaidia njoo Arusha. Si Muislamu, naomba unisikilize vizuri. Nikamwambia mimi niko Arusha, siko Dar, njoo Arusha. Akanambia baba, mimi hata nauli sina. Yaani nauli ya kunitoa hapa nilipo Mbeya kuja huko kwako, si Iringa naishi, kuja huko kwako Arusha sina. Nikamwambia mimi nitakuombea dua, Mungu atakupa nauli. Akaniuliza nikipata nauli nikifika nalala wapi na kula wapi? Nikamwambia njoo, utakula kwangu, utalala kwangu, mimi nitakusaidia. Wallahi billahi tallahi sijamuona hata kwa macho. Yule binti siku mbili akapata pesa nauli, akanitumia ujumbe, dokta, nimepata nauli, kesho nakuja. Nikamwambia panda basi. Akaja nikampokea. Bweta huyu ndo alienda kumpokea stendi, akapelekwa hoteli aliyokuwa anakaa kina Bweta. Yule dada akakaa siku mbili, ya tatu akapata mwenyeji hapa, akamwambia nampunguzia mzigo Dr. Sulle, njoo kae kwangu. Yule dada anakaa kwa wale familia ambao pia ni wagonjwa na watibu pale. Anaendelea vizuri. Leo anambia baba niondoke nibaki. Nikamwambia wewe unachagua nini? Kanambia nasubiri dua ya kichinjo, siendi popote. Si Muislamu, sio nani, sio Muislamu. Afika wakati ambia baba mimi sina hela ya matumizi. Naambia nilicho nacho hiki hapa mwanangu, tumia, usije ukashindwa hata kununua hela ya sabuni hapa. Anaendelea hivyo. Sasa nini nataka nikioneshe? Kwamba pamoja na mambo mengine tunatoa huduma, hatutafuti profit, hatutafuti utajiri, tunatoa huduma. Mungu ndo ataleta cha kutuliwaza sisi. Na wako watu kadhaa wamekuja kweli hawana uwezo na tumewasaidia, lakini mpaka tukuone huna uwezo kweli, sio utujie na makusudi, mie sina chochote, tutakujua. Mwisho, ndoa. Jambo letu la ndoa limekamilika. Panapo uhai na majaliwa, Alhamis tunapeleka mahali. Sasa hapa nataka tushauriane, ndoa ifungwe Jumamosi, Jumapili siku ya dua. Ifungwe Jumamosi eh? Na wauliza sasa mimi mawifi wa bibi harusi muanze kusema kabisa, manake wifi yake bi harusi namtaka aje hapa, ndo nyie. Ndoa ifungwe juma ngapi? Ifungiwe msikitini hapa hapa. Wangapi wanasema Jumamosi tunamletea zawadi bwana harusi na bibi harusi? Mkono juu. Inshallah, mikono imepepea hiyo, nimeiona. Sasa naomba niwaambie, harusi itafanyika Jumamosi baada ya sala ya alasiri. Nitawasiliana na baba wa binti. Si tulipanga ifanyike Ijumaa pili, lakini kwa maoni yenu tutaifanya Jumamosi baada ya sala ya alasiri. Yaani hiyo itakuwa ndoa ya mwaka Arusha, asibaki mtu nyumbani. Nataka nione mashangazi zake bwana harusi Na madada zake bwana harusi, ili mawifi zake bi harusi mje hapa niwaone. Angalia walivyo washabiki kina mama, manake wanacheza, wana neema. Na sare mtashona eh? Aya, tukubaliane hapa, sare inakuwa nini? Vijola sio hiyo, vijola hapana. Sare ya vijola hii harusi ya Dr. Sulle na mwanawe bwana, msiletee mbwembwe hapa. Yaani vile vijola mnavyoviwekaga hapa vile? Hivyo hapana, hivyo hapana. Wana makusudi hao, wanawekaga nguo hapa, basi unamkuta keche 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 keche. Sare yetu ni hijabu. Vazi lolote la stara ndo sare yetu. Lakini siku hiyo kwa heshima yake juu tuvae majilibabi meupe. Tutoke kama nyange nyange weupe. Tumeelewana sawa sawa? Itakuwa White Saturday, itakuwa Jumamosi nyeupe hiyo, tuseme inshallah. Kwa hiyo tujitahidi sana, wale ambao hawana mifuniko meupe juu kwa maana ya mijilibabi watavaa nguo za rangi nyingine juu, lakini harusi hii itafanyika siku ya Ijumaa. Tawasiliana na baba wa binti. Alhamisi kesho kutwa nitapeleka mahali kama baba mwenye mtoto. Jumamosi tutafanya harusi hii biidhnillah, na tupambane kuhakikisha harusi hii inafanyika. Zawadi, mwenye kikombe cha chai, mwenye chujio, mwenye sifuria, mwenye jiko la mkaa, mwenye ndoo ya chumvi, yani kila mmoja ajitahidi kuleta zawadi, lakini msilete chakula. Nahofia chakula asije akajiingiza mtu akaleta chenye sumu tukatafutana hapa. Tulete tu zawadi vingine, lakini chakula tusifanyeje? Tusilete, kwa sababu unaweza kuwa na nia njema, adui naye akapenyeza mtu wake, leteni na michele, mtu akaleta mchele una sumu, akifa atasema Waislamu walimuua mtu. Kwa hiyo kikombe cha chai, kijiko, sijui umepata sifuria, sijui umepata nini. Kina mama mnajua nyie zawadi. Zawadi zitaletwa haziletwi? Mtaleta zawadi amleti? Wangapi wanasema wataleta zawadi? Mkono juu. Punga mikono yako haraka kabisa. Zawadi nizione zinaletwa hapa kwa ajili ya bwana harusi wetu. Ndoa inafungwa hapa hapa. Nani anafungishwa ndoa? Mtoto tuliyemsilimisha hapa hapa Arusha, akapata binti wa Kiislamu hapa hapa Arusha, tunampa jiko hapa hapa Arusha. Na bahati mbaya sana familia yake yote imemtenga, haimtaki. Lakini sisi tunamwambia sisi ndiyo ndugu zake kwa ajili ya Allah. Na wale Waislamu wote watakaoangalia maneno haya, huyu ni ndugu yao, wampe sapoti kwa hali na mali, hata Sulle nikiondoka duniani. Na nyie pia fanyeni hivyo, huyu ni mtoto wetu biidhnillah. Alisilimu, anaitwa Bwana Ramadhani. Kwa hiyo inshallah tunatarajia harusi itafanyika siku ya Jumaa mosi baada ya sala ya wapi itafanyikia? Hapa hapa. Itafanyikia hapa hapa. Hakuna mpunga hiyo siku eh. Msijitie ufundi tena usema oh, babake bwana harusi andaa mpunga, hatuna mpunga. Niombeni dua, mambo yakikaa vizuri nitalisha chakula watu wote uwanja huu. Inawezekana. Kwani mpunga shingapi? Kwani wao wameweza, wana nini, mimi nishindwe na nini? Naweza. Niombeeni Mungu na timu yangu. Naweza tukaupiga ubwabwa hapa, tukaambia vijana watutengenezee pilau moja maridadi sana na wali mweupe. Watu wakapigwa pleti, watu wote hapa, hata kama mtakuwa 2000 wote mkala. Ila kwanza niombeeni dua Mungu anipe riziki. Ni mkisali huko mwambie Mungu mpe riziki Dr. Sulle, atupige huo mpunga uwanjani, iwe harusi ya aina yake. Yaani mimi harusi nataka niifanye harusi moja ya aina yake. Si mnanielewa? Kama mnanielewa basi na mimi nimekueleweni. Kina mama, shemeji zake bibi harusi mpo? Kina baba, Shemeji zake bi harusi kina baba mpo? Wangapi wanasema si ndo shemeji zake bibi harusi? Mkono juu. Mdogo wenu anaoa. Wajomba wa bwana harusi mpo? Mpo huku nyuma? Nawaona. Basi inshallah baada ya maelezo haya, hatua inayofuata sasa ni dua. Leo hatutakuwa na dua ndefu, ni dua fupi tu ya kufunga, na kwa wale ambao wamekusudia mambo yao yaweze kwenda sawa. Isipokuwa leo tutakuwa na dua bismillahi. Leo tutakuwa na dua bismillahi ambayo tutaisoma mara 110. Bismillahir Rahmanir Rahim.